Kwanza nimefurahi mno nipo kuona kwamba umeitikia kweli wito wangu. Kale ka SMS kweli ukakazingatia ukaja. Yaani ikiwa na wewe baby kama kangu huwa kanalia pa pa pa. Yaani huwa nasisimuka najihisi kwamba mimi ndo mdogo wake sasa na nanili. Na nani? Yesu nani? Na eti Yesu Yohana Petero. Sijui nani huyo. Mimi ndo huwa najihisi huyo huyo mfalme huyo. Yaani wanafurahi sana yani baby.
Nakupenda sana mpenzi wangu, wewe hujui tu.
Haki ya Mungu. Yeah! Hii wakoosha. Kila kumbe kweli ndo nimeamini unanipenda. Yaani nikiwa na wewe kama kangu pa pa. Yaani usinune, usinune, usinune. Yaani wewe.
Baby, acha mambo yako bwana, uache tu. Unajua baby, huko mimi nimetoroka. Basi niambie haraka haraka. Ah.
Kwa hiyo kweli umetoka kwa ajili yangu?
Ndio.
Kumbe unanipenda kweli eh?
Ila baby, unajua nini?
Mm.
Umeona mtaa huu?
Eh.
Yaani wewe ndio handsome boy peke yako sijaona.
Hivi jamani, mama kwanza alijifikiriaje na baba wanizae handsome hivi hadi mimi sasa hivi nipendwe, hadi mtu awe anatoroka wazazi wake? Kwa hiyo wazazi wake na mimi nani mwenye maana? Kumbe mimi ni mzuri eh? Jamani, Mungu pana ulinisaidia kiasi hiki kasura aka ukakalembalemba kapua kazuri. Ah, na wewe hilo na kapua. Asante sana, nashukuru. Sasa baby, mimi nilikuwa naomba basi kale ka issue nikakamilisha tu mimi, yani uje tu hata ghetto basi hata siku moja nije mimi ni enjoy tu na mimi niipige tu ile nanili palapanda tumalize tu palapanda. Si unajua ukitungua embe lazima uonje kwanza kwamba hili ni litamu, ndio unaangalia kakisu sasa unakatakata, na maanisha nikionja tu hako na kuoa sasa baby.
Tatizo baby, wewe una haraka. Nimekwambiaje wewe usijali. Mimi nitakupa staili zote.
Watoto hawa bwana, kula wanakula, kuvaa wanavaa, lakini balaa.
Ah, na wewe vipi hapa kusimama muda wote? Eh? Hebu wahi chuo huko.
Afu mama ustazi kasema
La ya ada. Mwambie nitampa kesho. Haya, fanya uende.
Afu wazazi mnajua kudharau elimu ya dini. Buku ya kumpa mwalimu mwezi mzima anasota kuwafundisha wanafunzi, mnaiona ngumu pia.
Mama, mimi sijakataa kumpa ustazi ada yake. Lakini leo sina. Kwani yeye mwenyewe hataki swabu.
Mjukuu wangu, hebu nisubiri, subiri. Hii utampa ustazi, alafu hii utanunua sambusa. Sawa mjukuu wangu? Haya ni.
Haya, mambo si ndio hayo bwana.
Kweli? Ye bakosha. Sote.
Ndio.
Mimi tu. Ila jamangu na kapua kazuri. Yaani umebarikiwa, angalia na karangi na tuchunushi towiza kweli.
Ila baby, mimi na shida na 2000.
2000 tu. Yaani baby, nilishaka kwenye masiku na moja. Kwanza wewe ukiniomba 2000 huwa unanikosesha na nili. Laha. Ya nini sasa 2000? Wewe niombe mimi 10,000 laki kuendelea huko mambele. Mimi ndo mtaa wote huu mzima huwa naukopesha mimi.
Basi nipe basi na wewe.
Wewe cha kufanya.
Toa basi na wewe.
Mbona haraka sasa? Unadhani sina hela? Hebu chukua hili. Kana usinirudishe hata 100.
Basi na hiyo hapo.
Baby, sinikala hata tukacholi kule. Nikala hata tukacholi.
Asante.
Sasa baby.
Lakini mimi nawahi mwenzio. Unaona kule kwetu kuna mbwa wakali, afu mama hataki mimi nitoke.
Naona mimi sikucheleweshe. Inahitajika sasa uende, ile inahitajika ukienda. Uzingatie basi.
Umeona mtau? Mtu yote asijue. Yaani mimi na wewe siri yetu peke yetu.
Usijali baby. Hamna azingatia. Leo mimi napigwa busu. Mimi kabisa huyu.
Msukuma lao busu na mimi nimepikwa ki. Tena hapa haki ya nani? Mimi nawaambia majirani ambao mko karibu na ambao mnanisikiza sasa hivi. Sasa hivi siogi hata wiki nzima. Nitakuwa nachukua najinusa. Maana haka ka msinuna kana kapenda mno. We, hii busu ya wachache nani ambayo ishakamuona anapikwa pikwa? Tunaonaga kwenye mavideo tu. Mimi baby, yani usijali.
Mimi sasa nawahi.
Eti.
Sio mimi sijaaga ila
Jamani na wewe mwa. Mwa na wewe. Yaani jamani mimi nikiwa kama msinune. Yaani msinune hadi imechanganyikiwa mimi nilikuwa naenda.
Yaani ningepata nywele kama hizi ningelinga sana mimi. Hivi unazipaka nini?
Mama, mimi ndo naenda chuo.
Fanya uende uangalie bodaboda, umesikia?
Mimi naenda kumpitia Umi.
Kama anaenda msubirie, kama aendi uende. Maana Umi yule haeleweki. Mara leo anaenda, kesho haendi. Umesikia? Juzu iko wapi?
Hapa.
Haya, nenda.
Mama, naomba hela.
Santa hela mwanangu, wewe nenda tu leo. Uwe makini njiani eh?
Sasa mambo si ndio hayo mamangu? Eh? Mambo ndio hayo. Na wewe mwenyewe pia umejiwekea sababu zako. Shida iko wapi?
Hey, sasa kwa taarifa yako, wewe ulisema kesho unampa. Unampa mtoto apeleke kwa nani? Kwa ustazi. Mimi hela yangu nimekukopesha wewe, kesho unipe.
Kwa hiyo mama, wewe umemkopesha Mungu sasa.
Kwani nimetia nia?
Basi sawa. Kama umenikopesha mimi, basi ujue umemkopesha Mungu. Utazipata sababu zako. Sasa hapo ndo napokupendea mamangu. Sababu zako utazipata kwa Mungu.
Aka, hapana. Hela yangu inarudi kesho. Mimi sijatia nia ya kusema namkopesha Mungu. Kama ni kumkopesha Mungu, ningeweza kutia nia. Hii ni wewe nimekukopesha, kesho hela yangu irudi.
Sasa sikize ngombe mamangu, mimi na hatugombani. Hela yako utaipata. Lakini subiri sana.
Nini?
Usubiri sana.
Yaani mwanangu Zamaradi we kwa hela. Uko tayari hata kumuua mtu.
Mbona umefika mbali mama? Yaani kwenye hicho kipengele sasa umenigusa. Sio kuua, mimi nataka kujoka na joka mbele ya hela. Usitalie wewe. Ile lako nitakulipa, subiri.
Huyo Umi mtoto asijaona eh?
Ndio huyo huyo, mtoto kizaizai huyo. Hey.
Lakini naona yuko vizuri maana mama fyatu lakini anamjali mwanae bara. Ala. Lakini mwalimu, watoto wetu mnawaambia waje tusheni. Watoto wenu mnawapeleka madrasa. Hivi hiyo imekaje?
Gati, akili za kuambiwa changanya na zako.
Eh?
Ndio hivyo.
Ah, Moshi.
Mambo
Kwa mzima.
Mzima, si wewe?
Tena umedamshi.
Kawaida.
Mimi nakuonaga tu pale umevaa miguu yako ya kuuzia miogo aisee, lakini kama unapendezaga kiasi hiki.
Amna, sasa unajua pia tunamsaidia saidia bibi kazi, siwezi nikavaa nguo nzuri.
Au si afu huwezi amini leo uzuri wako asili ndo nimeuona yani.
Haya. Basi poa mimi, maana kuna sehemu nataka niwahi baadaye basi.
Ah, Moshi. Tulia basi, kuna kitu nataka nikueleze bana.
Kitu gani tena?
Alafu ujue nini Moshi? Mimi nakuelewaga sana ujue.
Jamani Wendui. Wewe una mpenzi wako anaitwa Zai, mtaa mzima tunajua, unataka kunitafutia mabalaa mimi na lile kundi jamani.
Ila ukweli lazima kila mtu alijue kwa sababu yule mwanamke mimi tuko tu yani, unajua wanawake wa mtaani yani hawaeleweki, lakini mimi nahitaji kuwa na mahusiano ambayo ni sahihi, nahitaji kuoa tuseme.
Kwa hiyo nimeona wewe ndo mwanamke sahihi ambaye unajituma, unajishughulisha. Naamini tutajenga maisha. Kwa hiyo naomba unielewe kwa hilo Moshi, sawa?
Ndui. Hivi lile kundi unalijua unalisikia?
Mimi ndo nataka nikuoe wewe. Yule anakushughulisha nini? Mimi nikikuoa wewe, nikikuweka ndani, wewe ni mke wangu, yule achana naye. Mimi ndo nakuambia hapa, nisikilize mimi, sawa? Naomba unielewe. Wewe tufanye hivi. Nipe mawasiliano yako tuongee zaidi, sawa? Chukua na nyingine namba bwana. Tutawasiliana bwana.
Haya, baadaye.
Sawa, mtoto.
Hizi nywele zinawasha mama, hebu nisaidie kukwangua. We.
Mivumbi inatimuka kama hivyo. Eti nikukwangue. Haka. Kifua changu nakitaka sikitaki.
Mama. Mara moja tu.
Hapana. Sifanye kazi hiyo. Nenda kwa wenzio kwa kukwangue.
Unampenda kweli binti yako kweli?
Shikamoo.
Mara.
Marahaba mtoto mzuri.
Sijambo, nimekuja kumpitia Umi twende chuo.
Umi! Umi! Njoo. Kachukua juba uende madrasa mwanzo kwa kupitia.
Nimechoka, siendi chuo.
Umi mjukuu wangu. Rafiki yako akufuata kwa upendo kabisa muende chuo. Hebu nenda chuo.
Siendi chuo, mnanizalimisha. Kwani Samia hawezi kwenda chuo mpaka na mimi? Au kifundisho na ustazi uelewi? Nalo kumwambia ustazi nimekataa kwenda chuo.
Samira mtoto mzuri. Nenda madrasa. Achana na hilo lisopenda chuo. Nenda zako mwanangu. Haya yote ni sababu yako. Angalia Umi leo hataki kwenda chuo kwa sababu unamlea kibibi bibi sana mama. Kwa nini lakini mtoto unamlea hivyo?
Jumba bovu nadondoshewa mie tena. Ungekuwa unataka haya mwanao asome afanyeje, ungetulia kule kwa mmeo ili umlee mwanao. Sasa kulukaluka kwako wewe ndio unamponza hadi mwanao.
Yamekuwa hayo tena.
Ndio.
Nyinyi wa mabibi ndio mnaharibu wajukuu. Kwa nini usimlazimishe wewe kwendaga chuo muda mwingine? Kwa mpaka nije mimi hapa nianze kuongea naye kwamba nenda chuo, nenda hivi.
Shakwambia hivi usinidondoshee jumba bovu, hayo yote umeyataka wewe.
Ah.
Hata usinichanganye.
Watoto hao bwana, kula wanakula, kuvaa wanavaa, lakini balaa.
Yani iko hivi, sitaki salamu wala nini. Na nimekuona kabisa sura yako ikanuna kabisa, sura yako hiyo haina Mungu hiyo. Wewe yani sasa hivi mimi nataka ni hela tu. Usiniangalie kimewapa hivyo, nataka hela.
Hivi wewe tangu lini ukawa unadai Jumapili wewe? Tangu lini unakuja kudai Jumapili? Na unanidai njiani kwani kwangu pajui? Sina hela kukupa mimi.
Napita kila siku hapo nyumbani na kukuta upo. Alafu sasa hivi unaniambia kwamba eti sipajui nyumbani. Mimi tumekutana hapa hapa, tumalizane hapa hapa. Kama unipi hela na kufundisha hicho kiatu, na kufundisha hilo dela hilo. Naenda kuuza, hata niuze buku au buku mbili nitajua mimi.
Bwana, hebu achana na habari ya madeni sawa. Mimi hapa nina ubuyu, nataka nikutoe katika hilo shimo ulokuwepo rafiki yangu. Unasema nini wewe? Wewe demu wako si usinune?
Kademu kangu kale.
Vizuri sana. Sasa nakwambiaje, huyo msinune ana wanaume kama wote, yani kiufupi kidemu cha masela.
Mimi nauliza, mwezenu nauliza, Nauliza enyi wakina nani? Nauliza mwezenu, nauliza, nauliza enyi wakina nani?
Kijiji chetu wameshindikana, kijiji chetu wameshindikana.
Nauliza mwezenu, nauliza, nauliza enyi wakina nani? Nauliza mwezenu, nauliza, nauliza enyi wakina nani?